Kulizuka patashika vurumai, vuta ni kuvute katika kaunti ya Kilifi ikishuhudiwa baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa utumishi wa umma kaunti ya Kilifi Martin Mwaro kuingia afisini mwake. Mara ghafla upepo ulimgeukia akapambana na walio na nguvu wakimfurusha. Lakini je, ni kipi kilichochangia katibu huyo kutimuliwa afisini? Himid Abdallah anatupa kulia mzozo huo kati ya gavana Gideon Mung'aro na aliyekuwa mwandani wake mkuu Martin Mwaro.
Ijapokuwa siku njema huonekana asubuhi, Martin Mwaro aliiona siku ikiwa mbaya kiasi cha kutowaamini wahenga na methali zao. Ni hivi majuzi tu katibu huyo alitangazwa rasmi kwamba kibarua chake kimeota nyasi, agizo hilo likitajwa kutoka kwa gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro.
His Excellency the Governor, Gideon Mung'aro, has issued a notice of termination of contract to Mr. Martin Mangi Mwaro.
Lakini upande wa pili, hatua hiyo iliibua mihemko ya kisiasa. Maswali yakaulizwa, ni kwa nini Martin afutwe kazi? Duru zinaarifu kwamba mahakama ilimruhusu Martin aendelee na majukumu yake hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa kuhusu iwapo alitimuliwa kihalali au la. Lakini pindi alipoingia kazini, baadhi ya wawakilishi wadi walikuwa tayari kumbeba hobela hobela, mlinzi huyu akionekana kuchomoa bunduki tayari kukabiliana na yeyote. Mori wa waliokerwa na uwepo wa Mwaro ulipanda maradufu. Waziri wa zama na aliyejitangaza kutaka kumpa upinzani gavana Mung'aro, Aisha Jumwa, hakulifurahia hilo na kama kawaida alisukuma mishale ya kumsuta Mung'aro.
Kulingana na mimi, kuna mambo ambayo hayana maana na wanataka yafichwe na hayafichiki. Nataka nimwambie ndugu yangu Mung'aro, robo tatu ya hao wanaofanya kazi hapo, mawaziri na wengine wote, huwa wanakuja nyumbani kwangu usiku. Sikuambiwa na Mwaro, niliambiwa na mawaziri wake na machifu wake. Kwa hivyo alifuta the wrong person.
Juhudi za Mwaro za kutaka kuingia afisi ziligonga mwamba, akasalimu amri.
Walipoingia wale wanasiasa wakaanza ku shout nitolewe, kwamba atolewe, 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 na kukazuka vurugu.
Katika kaunti hii hatutokuruhusu Mwaru aingie mahali popote, na akionekana sisi tutapambana naye.
Ni wazi kipimo cha mshikamano au mipasuko katika serikali za kaunti ni miaka hii miwili ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu. Je, Kilifi yameanza mapema? Ahmed Abdallah, NTV.